Asante sana. Mimi naitwa Dr. Wedson Sichalwe, mganga mkuu mkoa wa Arusha. Na sisi kama mkoa, pamoja na juhudi ambazo tulikuwa tukichukua, ambazo tulikuwa tumewekezwa na serikali toka mwezi Januari, lakini tuna wiki ya 19 tayari mkoa tumekuwa na wagonjwa wawili. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, mmoja amepona amesharuhusiwa na huyu wa pili anaendelea vizuri, na msikia jana Mheshimiwa Waziri wa Afya akisema kipimo chake cha pili kimeonyesha kwamba hana maambukizi. Tunasubiri kipimo cha pili tuweze kupata majibu yake na tuweze kumruhusu. Kwa hiyo kikubwa kabisa kwamba tunapopata fursa kama hii na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili tujikinge na ugonjwa huu. Nashukuru mkurugenzi amenipatia fursa, nimeweza kuongea na watumishi wa idara ya afya, hasa wa timu ya usimamizi wa huduma za afya kazi ya wilaya, watumishi au uongozi wa hospitali ya teule ya wilaya ya Waso, waganga wafawidhi wa vituo vya afya Sakala na Loliondo, na baadhi watumishi wa halmashauri. Kikubwa, kabla tuja kwenda katika kikao chetu kile, tulipita katika vituo vyetu kuangalia utayari. Serikali elekeza, serikali ya mkoa elekeza kwamba kila kituo cha kutolea huduma lazima tutenge chumba kwa ajili ya kama tutampata mteja basi tutamweka pale wakati tunasubiri majibu yake. Na kama tutampatikana kwamba ana ugonjwa ni mahali gani tumpeleke. Katika nishukuru sana na hili nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro kakangu Siumbu kwamba hospitali teule ya Waso wako vizuri, wamejiandaa vizuri chumba kwa hata tukipata mgonjwa sasa hivi tuna mahali pa kumpeleka na kumpatia matibabu. Lakini kituo cha afya cha Sakala na Loliondo kile kitakuwa ni chumba cha muda, temporary holding facility tunaita kwa lugha ya Kizungu, ambapo kama tutapata mgonjwa kabla tujathibitisha kwamba ana ugonjwa, baada ya kumchukua sampuli atasubiria pale mpaka atakapata majibu. Na kwa bahati nzuri sasa hivi majibu yetu ni ndani ya masaa 24 tulikuwa tumeshapata, kwa sababu sasa hivi tukishachukua sampuli tunapeleka maabara kuu ya taifa ndio ambayo wanapima ugonjwa huu. Kwa hiyo ambacho tumekifanya pale ni kutoa elimu kwanza toka ugonjwa wenyewe umeanza, historia yenyewe kabla ya kuanza, ulivyoanza, ulivyoenea duniani mpaka umefikia mahali hapa, na hatua gani ambazo kama serikali ya mkoa tumechukua na mambo gani tunataka halmashauri wayachukue na waendelee kuyafanya kazi. Moja ni kuimarisha ufuatiliaji wa ugonjwa, tunaita surveillance, kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa na dalili zile ambazo zimetajwa, anakuwa na homa, na mafua, na kichwa kuuma, labda mwili kuchoka, misuli kuuma, hiyo alafu hiyo tu haitoshi, kwa sababu hata kabla ya ugonjwa huu haya mambo yalikuwepo. Kwa sio kila, na hapa nataka nitoe angalizo, sio kila homa, mafua, kikohozi ni corona. Hapana. Lazima ukiwa na hizi dalili, kuna swali lingine la msingi tutakuuliza. Hivi ndani ya hizi wiki mbili wewe mwenzetu ulikuwa wapi? Je, ulisafiri nje ya Tanzania au umetoka nchi ambayo kuna wagonjwa wengi au kuna uambukizo wa ugonjwa huu? Au kwa ndani ya hizi wiki mbili umeuguza mgonjwa wote ambaye amethibitika kuwa na ugonjwa huu wa corona? Sasa ukishakuwa hiyo tunaita wewe umemeet standard case definition. Kwa wewe unakuwa umepata sifa za kuchukuliwa kipimo kwa ajili ya kuchunguza corona. Lakini kipindi kingine ambacho tumeongea pale ni kuimarisha kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Tunashukuru sasa hivi shule zimeshafungwa, lakini hata kabla ya kufunga shule tushaanza kutoa elimu. Lakini tunasisitiza makanisani, misikitini, kila penye mkusanyiko wa watu kwamba elimu hii ya kujikinga na virusi vya corona iweze kutolewa. Na kingine cha muhimu kwamba kama halmashauri waainishe vifaa kinga, tunaita vifaa kinga, mahitaji yao katika mfumo ule wa kawaida, na sisi kama mkoa tupatiwe nakala kwa ajili ya kusukuma kuhakikisha kwamba vifaa kinga hivi vinapatikana katika halmashauri kwa kipindi chote ambacho in case kama mgonjwa akipatikana vifaa viwepo.
Ili nilijibu vizuri na watu wananielewa hapa, nieleze yale mambo ya msingi ambayo tunawasisitizia wananchi kwamba ili kujilinda ubaki kuwa salama, kuna mambo makubwa matatu ambayo utakiwa kuyafanya. Tunaeleza nadharia kwa sababu mimi ndo mtaalamu, ndio eneo langu, mimi nayanyumbulisha vizuri. Moja, tunasema kwamba ujilinde wewe mwenyewe. Unalilinda vipi? Moja, hakikisha kwamba unanawa maji, nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Na kama utakuwa huna maji ya tiririka na sabuni, basi unaweza ukatumia vitakasa mikono. So vitu vyote kwa pamoja, kwa maji ya tiririka mikono au utumie vitakasa mikono, ni hand sanitizers. Lakini cha pili, kwa sababu ugonjwa unaingilia either kama sio mdomoni, basi utaingilia kwenye macho au kwenye pua baada ya kupata matone madogo madogo kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa baada ya kukohoa au kupiga chafya. Tunasema kwamba jitahidi kujizuia. Tunajua ni ngumu, jitahidi kujizuia kwenye mikono, mdomo, pua na macho na mikono michafu. Ndio maana tunasisitiza kwamba unawe, kwa sababu tunajua kama binadamu lazima utajishika katika maeneo. Lakini la pili tunasema kwamba kama wewe unaona kwamba una hizo dalili, una homa na mafua, unakohoa katika kipindi hiki ambako tunataka kila mtu achukue tahadhari, basi kaa mbali na wenzio. Lakini jambo la pili katika hapo hapo naendelea kwamba kutunza kuwalinda jamii yako. Jamii yako ni kama familia yako, I mean, mke, mume, wana watoto. Kama unakohoa basi tumia kitambaa na usitumie mikono. Lakini tabia ile ya kusalimiana kwa mikono nayo, kwamba kwa kipindi hiki na bahati nzuri kwa mwezi mzima sijaona watu wakisalimiana au kukumbatiana, hivi vitu havipo. Na kama utakohoa au kupiga chafya, basi tumia kitambaa au tishu mara moja afu utupe kwenye vyombo ambavyo tunaanza kusisitiza kila sehemu viwepo, hasa kwenye watu wengi. Kila panapokuwa watu wananawa kuwe na sehemu ya kutupa hizo takataka. Lakini jambo la tatu kwamba ikinge jamii. Kama wewe unafikiri umepata hizo dalili, moja, uende kwenye kituo cha kutolea huduma. Kama unaona umepata hizi dalili alafu unashindwa kupumua, sasa wewe tupigie simu, maanake unahitaji msaada. Tutakufuata ulipo, tutakuchukua, tutakupeleka hospitali, tutakupatia matibabu yote kuanzia vipimo mpaka kila kitu. Lakini cha msingi kabisa, kuwalinda jamii, usisambaze ujumbe kupitia mitandao ya kijamii ambao haujathibitishwa na mamlaka husika, kwa sababu hizi jumbe hizi zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii ndo ambayo zimeleta taharuki na hofu kwa wananchi, na ni ngumu sana kuanza kutoa taharuki na hofu mtu kisha peleka ujumbe ambao sio sahihi. Sisi kama mkoa hadi halmashauri kuna kamati mbalimbali zinazoshughulika nazo. Tuna kamati ya uratibu, tuna kamati ya kufuatiliaji wa magonjwa ndani ya mkoa mpaka kwenye halmashauri. Tuna kamati ya uelimishaji. Kwa kamati ya uelimishaji ile tuna mpaka simu yetu, tumetengeneza simu yetu ya mkoa, acha ile ya Dar es Salaam ya taifa, ya serikali, ya serikali kuu, tunayo ya mkoa wetu.